Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Washamu maaskofu, wapendwa mapadri, watawa, waheshimiwa viongozi wa serikali, ndugu zangu waamini wote na wageni wote mliopo. Kuhusu mkutano mkuu wa AMECEA, tuna machache ya kusema kwa sasa. Mosi, tunatoa shukrani kwa AMECEA, uongozi wa AMECEA unaoongozwa na Askofu Charles Kasonde ambaye ndiyo rais wa AMECEA na katibu wake mkuu ambaye sasa anawakilishwa na Padre Emmanuel Chimombo, kwa kutupa heshima ya kuwa wenyeji wa mkutano huo ujao mwaka kesho. Vile vile tunatoa shukrani kwa Watanzania wenzetu wote ambao tunausubiri mkutano huo kwa matumaini makubwa. Jambo la pili ni dhamira ya mkutano huu ambayo imeandikwa vizuri kwenye bango letu hapo. Inatukumbusha wajibu au jukumu la kutunza mazingira kwa sababu yana athari kwa maendeleo ya mwanadamu. Ni jambo la kulizingatia kuanzia sasa tunapozindua mpaka hapo tutakapohitimisha mkutano na baada ya shughuli za mkutano. Jambo la tatu, jukumu letu kwa sasa ni ninaomba ushirikiano wa dhati kati ya waamini wote pamoja na baraza letu. Baraza letu linaratibu maandalizi ya kuelekea mkutano mkuu, na hivyo watatufikia katika ngazi ya majimbo na pia hata kwenye vyombo vya serikali kwa ajili ya kupata ushirikiano, kwa sababu ni tukio linalowahusu wageni wengi. Tutafika kwenu kwa vipeperushi, mabango na maombi na shughuli nyingine ambazo zitakuwa zinahamasisha maandalizi kuelekea kwenye mkutano huo. Tunaomba ushirikiano. Nia yetu hasa mwisho wa mkutano huo, wageni wetu wakiri kwamba maandalizi yalikuwa mazuri sana, wakiri kwamba Watanzania ni wakarimu, wakiri kwamba Watanzania wana imani hai, na vile vile wakiri kwamba Watanzania wana mshikamano. Kwa hivyo tutoe ushirikiano wa kutosha tangu sasa. Pia tuna jukumu la kuinjilika sisi wenyewe, sisi wenyewe tupate uongofu mtazamo wetu juu ya mazingira, na tuwainjilishe wengine umuhimu wa kujali mazingira. Ishara hizi za mshumaa na mabango au peperushi viendelee kutusaidia kupeleka nuru hiyo kwa watu wengine, ili tujue umuhimu wa kuinjilisha na sisi wenyewe kuinjilika juu ya mazingira. Vile vile tusali sala ambayo itazinduliwa muda mfupi ujao na sala nyingine, ili maandalizi ya kuelekea mkutano huu yawe na baraka ya Mwenyezi Mungu na mkutano wenyewe ufanyike katika amani yake Mwenyezi Mungu. Basi kwa hayo machache, na waalikeni tunapozindua mkutano huu, maandalizi ya mkutano huu, tushikamane, tufanye vizuri na tupate sifa tulizozoea kupata kwa haki. Tupate sifa na Afrika ibaki moja katika kila nyanja. Asanteni. Tumsifu Yesu Kristo.
Na sasa ninakuomba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, uzindue rasmi nembo hiyo ya mkutano mkuu wa 20 wa AMECEA. Asante sana, nembo hiyo imezinduliwa. Maelezo zaidi tutaendelea kutoa kwenye vyombo vyetu vya habari juu ya nembo hiyo. Kwa hiyo siku ya leo turidhike tu na hatua hiyo.